Na maandalizi ya namna ambavyo mambo yanaendelea katika sehemu hiyo kwenye mkutano mkuu wa Jubilee unaotarajiwa baadaye hii leo. Jeff Kirui, tupe taswira kamili kutoka sehemu ulipo.
Naam, asante sana Manzu. Huu ni uga wa afya na raha kama inavyofahamika, ama ukipenda Afraha, katika kaunti ya Nakuru, ambapo muungano ama chama cha Jubilee kinatarajiwa hii leo basi kuweza kufanya kampeni zake za lala salama. Kumbuka kwamba kulingana na kanuni za Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, kampeni zote zinafaa kukamilika saa 48 kabla ya saa za kupiga kura. Hiyo inamaanisha kwamba mwendo wa saa 12 jioni leo kampeni zote zitakuwa zikikamilika, na hivyo basi kumaanisha iwapo utakuwa na kampeni unayofanya mahali fulani baada ya saa 12, hiyo itakuwa ni hatia na utachukuliwa hatua na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC. Hivyo basi kwenye uga huu wa Afraha, maandalizi kabambe ndio sasa yameanza kushika kazi. Kama unavyoiona, watu wanaanza kumiminika hapa kwenye uga huu. Uga hapa Afraha watu wanaanza kumiminika. Kumbuka hii itakuwa ni mkutano ama huu utakuwa mkutano wa mwisho wa chama cha Jubilee kuweza kurai wakazi kwenye ngome zake kuweza kujitokeza na kupiga kura Jubilee. Kumbuka kwenye uchaguzi mkuu uliopita chama cha Jubilee ama muungano wa Jubilee ilivyokuwa ikifahamika wakati huo, ikiwa na chama cha TNA na URP, muungano huo uliweza kupata asilimia 80 za kura kwenye kaunti hii ya Nakuru. Raila Odinga na muungano wake wa CORD ama NASA hivi sasa inavyofahamika ukipata asilimia 17. Na hivyo basi inamaanisha kwamba hii ni ngome ya chama cha Jubilee. Kumbuka kwamba muungano wa Jubilee huweza kupatikana ama maafikiano kubuni muungano wa Jubilee kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 uliweza kuwafikia kwenye uga huu huu. Na hii leo basi chama cha Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, wadau wa chama cha Jubilee wataweza kukusanyika kwenye uwanja huu. Kauli mbiu ama haswa lengo kuu ni kuweza kuwarai jamii za maeneo hayo kuweza kujitokeza na kumpigia kura tena, kumpa muhula mwingine wa miaka 5. Labda tu kukujuza ni kwamba takwimu za kaunti hii ni kwamba kati ya maeneo ama wawakilishi wa wadi 55 waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita, chama cha Jubilee ama muungano wa Jubilee uliweza kujipatia, TNA ikijipatia wawakilishi wa wadi 38 na chama cha URP kikijipatia wawakilishi wa wadi 9. Hivyo basi kuonyesha kwamba hii ndiyo ngome ya Jubilee. Muungano wa NASA ulielekeza kampeni zake kwenye uga wa Uhuru Park. Rais Uhuru Kenyatta wakaamulia kukuja kwenye uga huu, na hivyo basi kama ilivyokuwa kwenye kampeni za awali za muungano ama chama cha Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, hoja kuu imekuwa ni kuwarai wakaazi kujitokeza na kupiga kura. Pia akiweza kufutilia mbali cheche ama tetesi kwamba kumekuwa na hofu, akiambia watu wasihame makwao, wabaki hapo, kwamba serikali itatoa usalama wa kutosha kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata fursa ya kupiga kura bila hofu yoyote, na pia kuhakikisha kwamba usalama wao umeimarishwa. Hii leo basi itakuwa ndo siku ya mwisho na tutakuwa kwenye uga huu wa Afraha kukujuza kila kitu kitakachofanyika hapa kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 10 jioni. Kumbuka rais ako kwenye ziara nyingine katika kaunti ya Kajiado, kisha baada ya hapo anatarajiwa katika kaunti hii ya Nakuru. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui. Mtazamaji.